Na mtazamaji, habari za hivi punde ni ya kwamba polisi walijaribu kuzuia viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja kuvuka katika jengo la KICC, huku viongozi hao wa mrengo wa Azimio la Umoja wakipuuza madai ama amri ambazo polisi waliweza kuzitoa dhidi ya kuimarisha usalama katika taifa hili la Kenya. Hii iliweza kutumia polisi waweze kutumia mbinu nyingine ya kurusha mabomu ya kutoa machozi kwa baadhi ya viongozi hao wa mrengo wa Azimio la Umoja, tukio ambalo halijaweza kufurahisha waandamanaji waliokuwa kati ya viongozi hao ambao wako na nia kuelekea ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto ili waweze kumbandua mamlakani. Ila kabla ni kufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, haya yanajiri huku maandamano makubwa yanatarajiwa kuongozwa na mrengo wa Azimio la Umoja utakuwa ukiongozwa na mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Bi Martha Karua akiwa mkuu wa chama cha NARC pamoja na mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na baadhi ya viongozi ambao wataweza kuandamana kuelekea Ikulu, mkuu wa chama cha Roots Party Mheshimiwa George Wajackoyah. Imeweza kubainika kwamba kutokana na habari ambazo ziliweza kupeperushwa kutoka eneo la Kibera, ile ilikuwa tu ni mwanzo wa maandamano, huku tukio hilo likitarajiwa kutokea katika jiji la Nairobi, pia kuelekea katika ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto, huku ama wakati huu ambapo Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na serikali ya Kenya Kwanza kwa ujumla kutosema lolote kutokana na kauli yao ya mwisho ya kwamba hawataweza kumruhusu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na mrengo wa Azimio la Umoja kuharibu taifa hili la Kenya kutokana na maandamano yao ya siku ya leo. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.